Nimekuja kufanya operation katika majimbo yote ya mkoa wa Mbeya 7 kama mwenyekiti wa BAZECHA, na niliwahi kuzungumza mara ya kwanza kwamba baraza lililochangamka katika historia ya BAZECHA. Sisi ni wazee, lakini sio wazee wa umri, ni wazee tu kupitia daraja la mafanikio tunaotaka tufanikiwe kama chama. Ila tunge na ninyi sio wazee wa kusema ni vikongwe, kuna vikongwe na wazee. Kwa hiyo nia yangu ni kutaka kuwafundisha, nendeni kwenye kata zenu ambako waliwachagua ninyi kuwa viongozi wa jimbo, muende mkawafundishe maana ya baraza la wazee. Baraza la wazee lina miongozo yake, mmojawapo niko nao hapa, lakini nitawasomea kwa kifupi kabisa. Ninyi mnafikiri hawa ni maua. Sio maua upenuni mwa nyumba, kupendezesha nyumba. Wazee wana kazi maalum kwenye chama hiki. Ni moja ya grupu au kategori ambalo kama chama liliasisi ili kisaidie namna ya kuongoza chama hiki, kuenenda kwenye miongozo au kufuata falsafa za chama. Kuna wengine wanaweza kuchaguliwa hapa wakawa madikteta kabisa, tofauti na mlivyowaamini, hata kuwatoa inachukua muda. Kwa ndo maana waliweka baraza ili kuwashauri viongozi namna ya kuendesha chama, sio namna ya kuendesha baraza lao tu, kukushauri chama namna ya kuendesha. Lakini pia wana nafasi ya kupatanisha kati ya kiongozi na kiongozi kama hawaelewani bila mipaka. Sio kupatanisha baraza lao tu, no, kupatanisha chama namna ya kufanya kazi, lakini pia kutoa ushauri. Kwa mfano, unaweza ukamwita katibu, katibu mwenezi, katibu, hatuna mikutano ya hadhara, ni wajibu wenu kama chama kuitisha mikutano. Hili neno linatoka kwenye baraza la wazee. Wazee mnapoona kumekauka kimya, mvua zimekata, mnawauliza viongozi, tunasubiri nini kwenda kupeleka injili ya chama? Sikiliza ndugu zangu, ilitakiwa mimi niwaandikie waraka wazee wangu. Waraka huu muusome kwenye chama, kwamba kila baraza ndani ya chama hiki linapaswa kufanya kazi bila kuegemea kwenye baraza lingine au bila kuegemea kwenye mipango ya chama. Chama kinakumbushwa na baraza la wazee. Baraza la wazee muwe very active, yani muwe chonjo, muwe chapchap, muwe wepesi kukishauri chama, twendeni tutembee. Ni kama mnaswaga ng'ombe, asiyetembea unamkumbusha kwa kumchapa fimbo ili atembee. Ndiyo maana ya baraza. Linaweza likashughulikia migogoro kutatua, linaweza likashauri chama, na vile vile linaweza kushauri kusema huyu ni mkorofi sana kwenye chama, anatufanya turudi nyuma badala ya kwenda mbele, anatakiwa kae pembeni. Pia ni ushauri. Kwa hiyo baraza la wazee, muwe watu ambao mnaweza kugombea nafasi mbalimbali kuelekea serikali za mitaa. Sisi mjini tunasema mitaa, huku vitongoji na vijiji. Mabaraza mawili haya mtaniwia radhi, la kina mama lazima mchukue fomu mgombee. Wewe usiishie kwenye chama, sema sasa nakuwa mwenyekiti wa kitongoji, sema sasa naenda kuwa mjumbe smart wa kijiji, sema sasa naenda kuwa mwenyekiti wa kijiji kupitia Chadema. Watu wanapenda kuona wasichana wanaojitambua mnasimama kugombea nafasi. Wewe sio mzee brother Asungwile, wewe sio kikongwe, ni mzee jina, lakini lazima kama unafaa ugombee nafasi ya kijiji au kitongoji au wajumbe. Ninyi ni watu wa kuhamasisha. Sasa muende kwenye makata na nitawafuatilia. Mimi sio goigoi nikianza kazi zangu, sina kazi ndogo na kubwa. Muende kwenye kata kutembelea, mkawastue wazee. Jambo la kwanza mkawakumbushe wagombee nafasi. Kama yupo mzee ana hadhi yake, anaweza kugombea kijiji au kitongoji, mumshauri na mumsukume kwamba gombea kupitia Chadema. Lakini pia mkakague uhai wa chama wa mabaraza. Wakati wa uchaguzi kilikuwa ni kimbembe. Unaweza ukamweka mtu tu hapo ukasema we jiite mwenyekiti wa wazee, lakini ukanichague. Akakuchagua, anarudi nyumbani sio mwenyekiti tena, na akitumikii chama hayupo, ameenda zake Malawi, wewe huna habari. Sasa nendeni mkakague mabaraza kwenye kata zenu, mwenyekiti akae pale, katibu akae pale, mwenezi hivyo mpaka mtunza fedha.
Muangalie wazee ambao kweli wanaweza kukipigania chama kuelekea uchaguzi wa mwaka huu ambao pengine ukaanza tarehe 10 mwezi wa 10. Kwa hiyo mkisema ninyi mlale tu hivi kwamba sisi ni wazee, sio wazee wa vikongwe nyie, ni watu wa kazi. Mimi ni mwenyekiti. Kuna wazee mlinichagua watu wazima sana siku ile, sio? Mpaka nilikuwa naogopa, ndio maana nilifua kofia niliweka hapa, sio? Ili kuwapa heshima iliyokuu, sio? Lakini hamkuwa vikongwe kwamba mnashindwa kugombea nafasi za serikali za vijiji ya. Mimi mchaka mchaka wangu ni multipurpose, kote nacheza. Nacheza kwenye chama, nacheza kote kote, na ni bingwa wa uhamasishaji nyanda za juu kusini. Kama yupo anayefanana na mimi atoke Iringa au Rukwa anyoshe kidole kwamba mimi ni zaidi ya mzee Upanga. Kwa sababu hata hivi mnasema Makamanda Peoples, ni mimi nilianzisha Makamanda Peoples Kiwira. Aliyeasisi neno Makamanda alafu anamalizia Peoples ni mimi. Mimi leo silisemi, lakini nimekuwa dini kwa Chadema. Aliyeanzisha funga mtaa hii mnaona Chadema Chadema Chadema, hiyo ambayo inasomba kijiji, mwanzilishi ni mimi, hata nikikufa kesho. Tena nimemshusha Mbowe, kaa chini tupige funga mtaa, na nimeenda kuipiga hata Kilimanjaro, Ngare, Nairobi, chini ya Mbowe, kwamba tunaacha magari tunakwenda chini, sound mbele huku inapiga hapa, watu wanatoka na kanga moja kutoka mabafuni kuikimbilia Chadema. Nyie hamjaonja Chadema, hamwijui. Unajua nyie hamwijui Chadema? Nyie hamwijui, hamjaiona Chadema ikifunga mtaa. Yaani nikufungie mtaa hapa, vyombo mbele, nyuma hapa, huu mtaa wa kwenu hapa, hakuna atakayebaki kuwa CCM. Watakuwa wachache wanaonufaika tu, lakini wote masera hao ambao wako bado bado, wote wanakuwa Chadema. Wasichana wote hao wasema mnaoona wako madukani, wote wanaingia wako Chadema. Mpaka wewe Vivian unasema do, mimi ndio kiongozi wa Chadema, naongoza wamama namna hii. Kwa hiyo ndugu zangu, nimekuja hapa sio kugeza. Tutakuwa na mikutano ya kwetu, tutakuwa na mikutano ya kwangu, tutakuwa na mikutano ambayo tutaongozana na mwenyekiti wa mkoa na katibu wa mkoa. Mimi kazi yangu kuwashauri, na uzuri wananisikiliza na tuko vizuri sana, na hata hii safari wanafahamu tunakuja. Nimewaambia madogo, mimi ni mtu wa kazi, sio wa longolongo. Mimi sio wa kudandia mikutano ya kata. Tutakuwa na programu zetu kama mkoa kufanya mikutano ya hamasa. Ndugu zangu, niwaambie, tusidanganyane. Siasa ni mchezo wa wazi kama mpira wa miguu. Usipokuwa na mazoezi huwezi ukashiriki ligi. Usipofanya mazoezi huwezi. Ni mchezo wa siasa. Tunavuna wanachama walio wengi na kupeleka falsafa zetu na sera kwenye kadamnasi, sio vikao vya ndani. Vikao vya ndani vitabaki mipango namna ya kushinda, lakini lazima mtoke nje mkatangaze chama chenu ili mpita njia ajoini na Chadema. Hivi vikao vya ndani vibaki vya unyago, kutaka kumwezesha mtu na harambee ndogo ndogo, lakini isiwe msingi wa kuendesha chama kwa sasa hivi mkoa wa Mbeya. Mimi kama mwenyekiti wa baraza la wazee nitavipunguza sana, na nitawashauri viongozi wangu, tutapunguza sana vikao vya ndani vya majungu. Tunataka tutoke nje kwa wananchi, tukapige shamba, tukapige mikutano mbalika zisikike kila kona, kwa sababu siasa ni mchezo wa wazi kama mpira wa miguu. Msipojua kuzungumza huwezi kumshawishi mwana CCM ambaye hapati nafasi ya kuja kushiriki kikao chako cha ndani. Waterupia aliyopo kijiweni anacheza draft, hawezi kushawishika na Chadema kama mnaendelekeza vikao vya ndani ambayo ni simple, havina gharama, vya kupiga pina majungu. Mimi sio muumini wa hivyo, lakini pia nitashauri mabaraza yote ya mkoa yawe ya kina mama na yenyewe aje kwa tripu zao kuhamasisha akina mama, sio kuomba kura kubaki nazo Mbeya, sio kuomba kura vijana wabaki nazo Mbeya. Vijana wangu sasa hivi yuko sijui wapi kule ni joke, lakini alishaanza kufanya kuzunguka. Alipozunguka trip ya kwanza Kyela, kufika Tukuyu mjini, akawa ameitwa kusimamia chaguzi Morogoro. Kwa hiyo kijana wangu yuko sharp Chonya, alishaanza hii trip. Mimi nafikiri nafuata kuwa mtu wa pili. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu, sikuja Kamba Selegera ni pazuri sana, pana ndugu zangu, lakini nawaachia kazi ya kufanya. Tulichukua dhamana ya kusema mimi ni mwenyekiti, mniamini na mkiniamini chama kitatembea. Mwenezi wewe ni mkongwe toka enzi za kina Mwakalulu.
Lazima mfahamu uchawi wa kuishinda CCM ni lazima mziagize kata na maeneo mbalimbali yaanze kufanya mikutano kwa udogo wao. Msipofanya mikutano hamuwezi kwenda kushindana na CCM ambayo yenyewe inategemea dola, inategemea mabalozi, inategemea watendaji, wanategemea walimu, inategemea watu mbali mbali kufanikisha ushindi wao. Ninyi ni lazima mwatengeneze, mwakuti vijana wawe na hasira na chama chao waweze kulinda ushindi wenu. Na moja ya kitu ambao Kambasegela wa Busokelo mnakosea, general election, uchaguzi wa mwisho ambao Mwabukusi mara nyingi anashinda lakini hatangazwi. Kwa sababu mwishoni vijana mnanunulika, hamuendi kulinda masanduku ili akatangazwe. Kila mmoja anaenda kucheza bao, wanawapa fedha watu wa CCM, mnatawanyika. Wakati mara kwanza mlianza vizuri, lakini mwishoni mnamwacha. Hili jimbo limekaa vibaya, liko scattered. Kwa hiyo msipokomaa kila mmoja na eneo lake kulinda kura ili kamanda atangazwe, hawezi kutangazwa. Issue sio yeye kugombea hapa. Hapa napita. Issue je, mnalindaje ili atangazwe? Ndio shida. Mimi ndo niliyegombea Rungwe mpaka dunia hii kuvurugika. Rekodi ya mwanasiasa wakati ule ni kijana, maana imeongezeka tu kidogo, nimeingia kwenye wazee. Hela za Sauli, nilipambana na tajiri, lakini alikwama. Alikwama mwanangu. Huu muziki ulikuwa mwingine, CD 800. Hata mwenyewe mpaka ushirika libaki yeye na mke wake Msomali peke yake, kwamba na mimi mama ningeenda ile funga mtaa ile niungane na Chadema. Ilikuwa kama Rupyuto ale ale akana kanzungu mwenye. Hakuna aliyebaki, hata lingu linkifu namna gani, wote waliingia barabarani wanamwimba mzee wa upako. Ndio maana nataka tuambukize Busokelo ukiwa na nguvu, automatically Rungwe ina nguvu tayari, ni swala tu la kuwasha kiberiti. Lazima huku tuwatie kichaa. Lakini siri ya chama kuwa kikubwa ni baraza hili la wakina mama. Mwenyekiti unisikilize. Lazima muwe na vikao vya mara kwa mara. Kama wewe ni wakata, itisha vile vya kikata, itisha na vile vya kijimbo. Heri wakusuite msumbufu, lakini faida yake wataiona kwenye uchaguzi. Wadada wakiwa wengi Chadema namna hii, hawa kuwapata masera ni simple tu. Kuwapata hawa ni simple tu. Kwa hiyo mwanze na kina mama wawe wengi kadri inavyowezekana kwenye chama hiki. Hivi mnaonaga vibe langu la wanakina mama Mbeya? Mnaliona vibe langu la kina mama? Wale ni dini, ukizungumza Mwambigija ni dini, yani kama vile unasali wewe ni Moraviani, wewe ni Mkristo, si Anglikana. Ndivyo wanavyoniamini mimi wa mama wale, ni Anglikana. Ukiwachana hivi ni Mwambi anatoka. Kwa sababu niliwatengeneza toka wasichana mabinti. Sasa wamekuwa wanaijua Chadema, kila ukisema Mwambi mbaya wanawaza, wanaona hapana, na wadanganya. Kwa hiyo na ninyi ni kuwatia hasira, muwatembee, wafanye vikao vya mara kwa mara. Mkifanya vikao vya mara kwa mara, mtaiboost Chadema. Mimi ruti yangu nyingine tutakuwa na Boni. Boni ilitakiwa nije naye, lakini ana shughuli moja ngumu na nzuri ya kiibada. Maana yule kijana anafanya ibada. Zoezi ya kuzungumza. Tunaenda serikali za mitaa sasa hivi, msifikiri wazungumzaji wengi mtawatoa kutoka mbali. Ni nyie wenyewe wadada ndio mtakaozungumza. Wakikuona wenzenu wanaouza samaki hapa wanasema, Vumi ndo anavyoongea, Vivian ndo anavyoongea, na mimi kesho naenda Chadema. Kwa hiyo mwafundishe sana kuzungumza, wasiingie baridi na wajue wajibu wao. Hao ni viongozi wakubwa sana. Kwa hiyo nafikiri next time, kwa wakati mwingine lazima mzungumze. Huyu kwa mara ya kwanza nimemwona kwenye clip moja kwenye group la Busokelo anazungumza Chadema people, wanawake. Kuna mahali akacheka. Kucheka kule ni kwamba alisahau kibwagizo, lakini akanyanyuka tena akakimalizia. Kwa hiyo hizi salamu za chama mnatakiwa mzizoee mara kwa mara. Mwenezi, ni kazi yako na kushukuru umeingilia itifaki. Itifaki ndivyo zinavyotembea.